Na mameneja wa timu zilizofuzu kwa michezo ya Olimpiki wamepewa mafunzo kuhusu ratiba ya jinsi michuano yao itakavyoandaliwa. Mafunzo hayo yalihudhuriwa na mameneja wa timu za raga ya wachezaji saba kila upande, ndondi, voliboli ya kinadada, taekwondo na riadha.
Mameneja wa timu zilizofuzu kwa michezo ya Olimpiki zikiwemo timu za ndondi, voliboli, taekwondo na riadha wamepewa mafunzo kuhusu ratiba ya michezo yao. Kamati ya Olimpiki Duniani IOC, Kamati ya Olimpiki kwa Walemavu IPC na kamati andalizi ya michezo hiyo ya Tokyo 2020 zilichapisha ratiba hizo kwa timu zitakazoshiriki. Ratiba hizo zinaelezea hatua zilizochukuliwa kuzuia kusambaa kwa virusi vya COVID-19 wakati wa michezo hiyo na kazi ya washikadau kuhakikisha kuwa michezo hiyo inaandaliwa vyema.
These games have released what they are calling the playbook. The playbook is the do's and the don'ts. All who are trying to Japan for the Tokyo Olympics have to understand these rules very clearly, practice these rules, comply with these rules.
Wakati huo huo, timu ya taifa ya Kenya ya mpira wa kikapu almaarufu Morans ilijizatiti katika mechi yake ya kwanza ya kundi B kabla ya kushindwa na vigogo Senegal alama 51-69 katika mechi ya kwanza iliyochezwa uwanjani Palais mjini Yaounde, Cameroon. Morans ilipoteza robo ya kwanza alama 18-21 kabla ya kuimarika na kushinda robo ya pili alama 13-6, ikiwa mara ya kwanza ya Kenya kushinda robo ya mchezo dhidi ya Senegal. Hata hivyo, maji yalizidi unga kwenye robo ya tatu, Kenya wakiadhibiwa alama 10-25 na kisha wakalazwa robo ya mwisho alama 10-17. Hatimaye Bandari imechupa hadi nafasi ya sita kwenye orodha ya ligi kuu ya soka humu nchini kwa alama sawa na AFC Leopards inayoshikilia nafasi ya tano baada ya kuishinda Leopards mabao 2-1 uwanjani Mbaraki. William Wadri aliifungia Bandari mabao mawili na kuisaidia kuchupa kutoka nafasi ya 10 hadi sita, huku ikiizuia Leopards kuandikisha rekodi ya mechi tano bila kushindwa. Leopards iliyokuwa ikiongozwa na kocha wake mpya Patrick Aussems ilifunga bao la kufutia machozi kupitia kwa Marvin Nabwire. Kwenye mechi ya pili iliyochezwa leo, Ulinzi Stars ilifunga Sofapaka mabao 2-0 yaliyofungwa katika kipindi cha pili na Omar Borafia na Oscar Wamalwa.